Karibu sana mwana michezo wa Cawabe Media kwenye exclusive interview. Kubwa zaidi ni ligi ya mabingwa barani Afrika inarejea. Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ni di Tunisia ambao mchezo wao utachezwa kule nchini Tunisia, lakini upande wa Young Africans ni dhidi ya National Al Ahly kule Misri. Kipi ambacho kinaendelea kujiri? Nipo na JUSTIN KESY, kijana wa mama. Kubwa zaidi uchambuzi wake wa kina upoje, lakini maingizo mapya kwa upande wa wananchi Young Africans unaenda kusaidia nini kwenye michezo hiyo ya kimataifa, lakini pia upande wa wekundu wa Msimbazi Simba majina ambayo yameingia ya usajili dirisha hili dogo la usajili. Karibu sana tuzungumze na JUSTIN KESY. Upo vizuri kijana wa mama?
Shwari kabisa Singano, uko poa?
Nipo vizuri, muda mrefu kidogo umepita.
Bwana, dunia sinazunguka, mambo ni mengi, sisi tupo. Karibuni sana Cawabe.
Asante sana. Tuanzie na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Tunisia, mchezo ambao utachezewa kule nchini Tunisia. Mnyama yupo ugenini. Tunajua dirisha dogo amefanya maboresho, ameingia kina Clatous Chota Chama, kina Nickson Kibabage, lakini Ismail Tul, Libasi Age. Kwenye huu usajili ambao umeufanya Simba kuelekea mchezo wao wa kimataifa, ni nini ambacho tutatarajia kwa mnyama? Lakini pengine wewe kwenye haya maingizo mapya unatarajia nini haswa kwenye huu mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye huu usajili wa dirisha dogo?
Tunaanza na Yanga eh? Au mnyama?
Tuanzie na mnyama Simba.
Kwanza hongera kwa kuweza kuongeza baadhi ya nyota ambao wameongeza Nixon Dickson Kibabage, lakini Clatous Chota Chama, Triple C mwamba wa Lusaka, Chama baba Chama, au sio? Lakini nitoe hongera pia kwa kuweza kuongeza goalkeeper na nimeona kiungo mshambuliaji mmoja Gwe yule, heri kwa sababu kulikuwa hakunaonekana kuna mapungufu kwa klabu ya Simba, wekundu wa Msimbazi, mnyama mkali, moja kati ya klabu ambazo Watanzania tunajivunia nazo, namba za kutosha kafu, kufika au kutinga hatua ya robo fainali kwao sio ishu. Mwaka jana wakiwa na Fadlu wamesogea hatua nyingine, kombe la shirikisho hatua ya fainali. Hizo ni hatua nzuri sana na ni wawakilishi wazuri sana kimataifa kwa upande wa Tanzania. Wapi ambapo walikuwa wanatakiwa wafanye marekebisho kama cabinet yao, management yao imekaa na benchi la ufundi, kwa sababu kocha Steven Barker tangu aichukue timu amekaa nayo Zanzibar kwenye michuano ya Mapinduzi, ameona wapi pa kugusa, wapi pa kuongeza, na nadhani wameshauriana wakaona baadhi ya maeneo hayo manne ndio ya kuongeza. Kwanza eneo la ushambuliaji kiungo, kuongeza zaidi nafasi za kupatia magoli, lakini wameongezee nguvu Mligo. Wakaona haitoshi, basi waongeze pia goalkeeper. Ni jambo la heri. Kwa nini? Pin-Pin Camara majeraha amekuwa amemng'ang'ania msimu huu. Lakini vile vile huwezi kwenda kwenye michuano hii ya kimataifa bila walau basi kuwa na kipa ambaye ana uzoefu pengine. Kwa kwangu mimi mabadiliko yaliyofanya au maongezeko yaliyofanyika kwangu ni tija. Alafu sijaona Budo kusafiri.
Of course hajaondoka na Karabu.
Wako wapi?
Hatujapewa taarifa rasmi, Simba hawajatoa.
Ila Joshi sicheki kama mazuri, muwe mnanisikiliza. Muwe mnanisikiliza. Yule Joshua Mutale na kutajia wachezaji 10 ndani tu ya miaka 8. Sitaki kwenda huko zamani huko kina Akida Makunda, Ulimboka Mwakingwe, sijui kina Musa Mgosi huko. Huko nikienda nitamuua na sipo tayari kuwa muuaji. Kina Ramadhan Reni, sijui kina Amis Tobias Gagarino, Malota Soma Bol Jagla, huko nitaua. Yaani nimeongea kwa hasira ili mnielewe. Sisi wengine kazi yetu sio kuona yaliyo mabaya na mazuri ambayo yanatufurahisha. Sisi wengine kazi yetu ni kusoma yale yote ambayo yanafaa tuwajuze na kuwataarifu na kuwakumbusha. Na naweza nikasema na kisiwe sawa, kwa sababu mimi sio malaika, kwa sababu nobody is perfect. Lakini walau tuna majicho ambayo 70% mpaka 80% tunapatia. Yule mimi nilimkataa, alafu tukampa jina kubwa. Unapozungumza reli ya SGR na treni yake, Tunazungumzia treni ya kihistoria Afrika. Hazivuki nchi 10 hata 5 zenye treni yenye thamani ya kisasa kama ile. Inawezekana kwa Ulaya ya zamani, lakini kwa hapa Afrika sisi tumepiga hatua. Huwezi kumpa Joshua Mutale jina kama lile. Yaani nembo ya taifa, lulu ya taifa, fedha ilipolala ya taifa. Muwe mnasikiliza. Haya, na yule akiruka sijui anaruka kuliko goli, goli yuko wapi? Ateba yuko wapi? Muwe mnasikiliza. Sisi wengine tumejaliwa kufuatilia. Mimi kazi yangu ni kusoma tu, wewe kazi yako kushabikia. Ndio maana tunatofautiana. Siwezi kukudanganya, yani mimi siwezi kukuambia kitu kibaya nikwambie kizuri, kwa sababu mimi taaluma yangu, kazi yangu ni kuhabarisha, sio kusifia. Ukiona nakwambia hiki hakifai, muwe mnaelewa. Yuko wapi Joshua Mutale Budo? Hebu niambie TikTok na YouTube wapi ana trendi? Amewasaidia ni nini Simba? Ameleta impact ipi zaidi ya yeye TikTok kutrend tu? Okay, fine. Hivi anamweza Rashidi Juma yule wa Patrick Aussems? Anamweleza, yani anaingia wapi hata robo kwa mtu kama let's say Clatous Chota Chama, Haruna Niyonzima Fabregas, Miraji Sheva, Miraji Athumani Sheva. Embo anaingia eneo lipi la Bwalya? Embu nikumbushe pengine kama anaweza kuingia walau eneo la Jose Luis Miquissone hata robo au theluthi. Wapi? Eneo lipi anakaa yule Budo mlomwita SGR? Kwa muwe mnatuelewa, mule mchezaji hayumo, ni dili la watu hawa hawa mnaowaona nyinyi hawa, kila siku wana rotate, kakaa huyu kamweka huyu, kainuka huyu kakaa huyu, kila siku huyu huyu, siku zote wanakosea. Yule ni dili la mtu, kapiga mpunga na sasa kashapumzika huyo mtu fresh, kiroho safi. Na kukumbusha kingine, sijaongea na Cawabe hili. Mwaka jana Simba waliamua kuriski na nilifurahi sana kuleta mwalimu ambaye sio watu wanayemtarajia kwa makubwa. Mwaka jana Simba waliamua kuriski kuleta mwalimu ambaye sio watu wanamtarajia kwa makubwa. Namzungumzia Fadlu Davids kutoka Afrika Kusini. Na mimi niliamini, mimi ni mmoja kati ya watu wanaoamini kwenye mpango wa muda mfupi na mpango wa muda mrefu. Lakini kwa ujumla wake lazima uwe na project ambayo unajua inaelekea pale ili uziweze kuzifikia hizo, kwa sababu wanasema there is no mission without vision. Yani huwezi kuwa na mission kama hujui vision yako ni ipi. Sawa, wewe ni mwanariadha, unakimbia kilomita ngapi? Yani unaishia wapi? Wewe unapigana ngumi huko ulingoni raundi ngapi? Hii mechi unacheza wewe kiboko, position ipi? Midfielder, holding au attacking, striker, keeper, beki wa pembeni, wakati. Kwa lazima ujue unaelekea wapi. Kwa mimi nilifurahi kuona wameriski kuleta kocha ambaye hana profile kubwa. Kama ukirudi nyuma hapo kina Patrick Aussems, Steven, Robertinho, Benchika ambaye alikuwa kocha bora barani Afrika 2023. Nakwambia hivi kwa sababu Benchika ndo aliyeshinda fainali ya kombe la shirikisho akiwa na USM Alger dhidi ya Yanga. Akaenda kushinda Super Cup, yani bingwa wa klabu bingwa Al Ahly na bingwa wa kombe la shirikisho USM Alger wanacheza mechi, alafu bingwa akawa USM Alger Super Cup against Al Ahly. Benchika akawa kocha bora barani Afrika. Hao maprofaili yao ni makubwa. Hao wote walifeli, lakini Fadlu alituahidi promising kwamba kesho nitawapa hiki, na ana improve kila siku wachezaji wake. Na kizuri zaidi, Simba iliongeza wachezaji 7 kwenye kikosi cha kwanza, 7 kwenye kikosi cha kwanza waliingia directly. Kamara, Abdurazak Hamza, Shemaloni alikuwepo, lakini huyu Kalabu, Chalabu sijui mnamuita huyo Chamo, Aliingia Kagoma, aliingia Jean Charles Ahoua, aliingia Ateba au siku nyingine anacheza Mukwala, aliingia Elia Mpanzu Kibi Sawala. 8 players walirotate kwenye kikosi cha kwanza. Nouma alikuwa anaingiaga sometimes kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala. Wakongwe alikuwa ni Kapombe, Kibu Dennis Prosper Mnyama. Hawa ndo walikuwa wakongwe. Lakini waliokuja msimu mmoja nyuma kabla ya Fadlu alikuwa ni Fabrice Luamba Ngoma na Shemaloni Fondo. Sasa wapi ambapo tulianza kuwa na wasiwasi? Hakuna benchi la ufundi. Fadlu Davids aliondoka. Yuko wapi Kamara? Majeraha. Abdul Razak Hamza majeraha. Kagoma sio yule tena. Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala kaondoka kaenda Yanga. Fabrice Luamba Ngoma kaondoka. Elia Mpanzu Kibi Sawala chali. Jean Charles Ahoua sio wa msimu jana. No Ateba, no Mukwala. Kibu Dennis namba hana. Sasa hilo peke yake linakiashiria kwamba kuna pahala ilifaa hiki kikosi kibakizwe. Hiki kikosi kingebakizwa kwa kile ambacho walichodeliver mwaka jana, kutoka nafasi ya tatu ya ligi mpaka kuwa title contender mechi ya mwisho na Yanga. No matter kapigwa chuma 2-0, lakini alikuwa title contender mpaka mechi ya mwisho. Simba ilikuwa ina misimu minne, Yanga anabeba ubingwa bado mechi 3-4. Lakini mwaka jana Fadlu alifika na Yanga mpaka mwisho njui.
Finali.
Yes. Kutoka Simba kuitwa mwaka robo, Fadlu kaipeleka Simba mpaka fainali ya kombe la shirikisho njui. Hiyo ni improvement kubwa. Kutoka Saido Ntibazonkiza 2023 alifungana na Fiston Kalala Mayele top scorer mpaka Jean Charles Ahoua kiungo mshambuliaji aliyekuja kwa msimu wa kwanza top scorer. Hawakuishia hapo Simba. Kutoka Manula Aish Salum Air kuwa top golie miaka 2018 17 huko mpaka 2025 Pin Pin Kamara kawa top golie. Umeona hiyo improvement hiyo? Hawa wachezaji wote na benchi lake hawa walikuwa na msimu huu mmoja. Hapa ndo failure ilipotokea, kuruhusu 80% hivi vitu vyote vipangalanyuke. Kwa kama umekubali kupangalanyua, lazima ukubali kuanza upya kutengeneza kama ulivyotengeneza mwaka jana. Kwa hizi sajili zilizofanyika, hii ni short term plan. Hii nishikie nikushike tushikane. Nishikie nikushike tushikane kwa muda. Huwezi kumleta, sina maana mbaya na kuamini, naamini potential yako, ni nafasi yako pia, unaweza ukatu prove wrong, sisi tutafurahi kwa sababu ni potential katika taifa. Kibabage. Kibabage wewe ulionesha kabla ya Mligo. Mligo ni mdogo wako, intake ya pili nyuma. Kwa sababu Kibabage intake yako wewe imetangulia ya kina Dickson Job. Ndo ikaja intake ya kina Pascal Msindo. Ndo ije ya Mligo. Mligo ni mzao huo wa tatu. Kibabage alitangulia kwa sababu Kibabage nyuma yao wapo kina Gadieli Michael kule Kamwagi. Sawa, nyuma yake tena na yeye wapo kina Yasin Mustafa. Wote hao walipita Yanga kwenda walau nani atakuwa Shabalala. Hizi zote intake hizi zimefeli. Na hatusemi zimefeli ni kwa sababu Shabalala klasi yake iko pale na amekuwa na consistency. Kwa hiyo nyinyi wote mna uwezo. Mligo potential kubwa sana. And we so proud of you my young brother. Lakini vile vile Kibabage, I'm so proud of you and I wish all the best. Ukaoneshe. I wish you all the best. Ukaoneshe ili mnyama anufaike. Mnyama akinufaika, taifa linanufaika. Taifa linanufaika vipi? Iwapo Yanga inafanya vizuri, Simba inafanya vizuri, Azam FC inafanya vizuri, waoka mikate wa Chamazi Mbande Dar es Salaam, si ndio? Bidhaa bora. Lakini vile vile Singida Black Stars ikifanya vyema, taifa linazidi kumaintain. Taifa linazidi kumaintain zile nafasi nne ambazo za kimataifa kwa ushiriki wetu, kwa maana 2 klabu bingwa, 2 kombe la shirikisho. Kwa hizi timu zikiwa zinaenda nne, zinaenda nne, mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ni mwema, tukifanya vyema tunaweza tukaongeza na ya tano. Zikiwa tano, mfano TRA au si ndio Tabora United zamani, na kuchukulia wewe leo hii watu wameenda kule, hivi ni Ali Hassan Mwinyi ule uwanja eh?
Tabora,
Of course, Ali Hassan Mwinyi.
kama nakosea. Watu wakienda kule Tabora, mimi nachotaka ni Tabora pale TRA. Watu watauza asali, watu watauza alizeti, watu watauza mchele, chochote ambacho kinapatikana wapi? Tabora. Kwa hiyo yule mama yangu kule Tabora, yule mama yangu kule Singida Liti, yule mama yangu sijui kule Chamazi Mbande kwetu Temeke, wale mama zangu kule watauza mama ntilie. Maanake uchumi utafanyaje? Uta stretch. Hawa ndugu zetu wa online media hawa kina Cawabe hawa sports hawa wataongezeka zaidi interviews. Unaona hapa, yani klabu bingwa timu zisingekuwepo hapa, kusingekuwa na interview muda huu.
Ungepoa.
Kwa hii tayari ni ajira kwao, kwa sababu mimi navyozungumza hapa, wewe unafuatilia hapo Cawabe, una subscribe, una like, una comment, si ndio? Una share. Maana hiyo tayari inaitwa ni interactions. Wao wanapata viewers, wakipata viewers, Cawabe kama kampuni inapata thumni, ikipata ile riski wanagawana hawa vijana nao wanapata riski. Ndicho mimi nachokipigania hapa. Kwa mimi nachoombea Simba ifanye vizuri, Azam sijui ifanye vizuri, Singida afanye vizuri, wote hao. Na wachezaji pia. Nixon, my dear brother, you are so so young. Yanga, Singida and now Simba. Bro, watu bado wanaamini katika wewe. Hizi klabu ni kubwa sana. Bado watu wanakung'ang'ania, una deni kubwa mdogo wangu. Ndio maana uko pale, yani hujatoka kwenye hiyo eneo la kwenye prime hizo klabu kubwa. Sijui kama naeleweka. Mimi na huruma ujue, kwa sababu na hofu ya Mungu. Sivai rozari hizi kwa urembo. Nina hofu ya Mungu. Mimi huwa nafanya ibada kabla sijafanya chochote. Kwa hiyo mimi nawaombea nyinyi kila laheri. Clatous Chota Chama. Huu ni mpango wa muda mfupi kwa sababu kwa sasa hawana njia ya kumpata X Factor kokote Afrika. Kwa sababu timu zote bora Afrika zipo kwenye michuano ya kimataifa. Nani atakupa mchezaji wake? Azam. Saizi utapewa Faisal saizi? Huwezi. Zamani Tanzania tulikuwa na kakanuni fulani hivi, timu ambayo inashiriki klabu bingwa, timu za Tanzania zinaruhusiwa kufeed ile timu, kuiongezea nguvu. Hapa naeleweka? Ndio maana mwaka 98 ulisikiaga historia ya Yanga mara mwisho kucheza group stage mwaka 98 ambao bingwa ni ASEC Mimosas ambayo akina Didier Zokora, si ndio? Hiyo 98 ambayo kulikuwa na ASEC Mimosas wa kwanza kwenye kundi, Raja Casablanca, Mining Rangers ya Afrika Kusini, then Yanga alikuwa wanne. Huo mwaka Monja Liseki alitoka sijui Mtibwa, Shabani Ramadhani alitoka Simba, umeelewa? Yaani ilikuwa unaona Simba alimpa Yanga mchezaji. Nendeni mkajaze nguvu taifa liinuke namna hii. Haizuii utani wenu wa jadi. Ila kinachoangaliwa pale zaidi nationality, kukuza hiyo namba la kulinda hiyo status ya nini ya taifa. Zamani ilikuwa inafanyika hivyo, lakini saa hii kila mtu kashika mali yake. Ingekuwa basi hivi, kwa mfano kama hivi kuna Misri na Tunisia kule, kwamba tuanze kucheza ya Misri, vyuma ambavyo vinahitajika vya Simba viende Yanga na Azam kina Faisal, tuwatandike Al Ahly, tukitoka hapo tukamsaidie naye Simba Tunisia hivyo. Lakini kwa sasa haipo hivyo. So mimi naamini huu ni mpango wa muda mfupi, kuna pahala wameteleza, wajipange. Mimi kwangu kwa Steven Barker nimekwambia ni ameshakaa na timu, ni kocha ambaye anaweza kuvifanya vitu vidogo kuwa vikubwa, ni kocha ambaye anaweza akafanya kitu ambacho kimedolola akakifanya kuwa kikarejea kwenye hali yake, ni kocha anayeibua, kuboresha na kukuza. Kwa nini? Stellenbosch aliitoa huko alipoitoa Shimoni mpaka kuja ligi kuu Afrika Kusini, mwisho wa siku ikabeba mpaka MTN na vitu vingine. So kwangu mimi naamini huu ni mpango wa muda mfupi kuinusuru hapa ilipofikia Simba, kwa sababu hali yake si nzuri. Dhofore hali. Kwa nini? Kwenye ligi hoi, kwenye klabu bingwa kapigwa gemu mbili. Sasa hatuwezi kudanganyana. Kwenye mapinduzi hoi kashindwa. Kwa ngao ya jamii kakongotwa. Kwa kila pahala pako hoi. Kwa muda huu lazima watu washikeshike, tuone tunaelekea wapi msimu ujao, wajipange huko.
Tumalizie na swali moja la mwisho la Simba. Pengine ni muda sasa wa kuikatia tamaa Simba kimataifa ama warudi wajipange upya, kwa sababu hali imeonekana ngumu kama unavyoongea, na mchezo huu di Tunisia ni miongoni mwa timu bora ambao anahitaji apate alama 3.
It's not a first time Simba ku bounce back. It's not a first time Simba ku bounce back. It's not a first time Yanga ku bounce back. Mwaka ambao ilianza hii goli la mama ni mwaka ambao Simba na Yanga wote walichemka mechi za kwanza.
Kuna mmoja sio alikuwa ni Raja, alimpiga sijui Simba sijui Yanga, naye akapigwa sijui na nani yule. Wote walianza kwa kusuasua. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akatoa hiyo, nakumbuka ndio hiyo goli la mama likaja, ndio timu zika step up na wote zili qualify. Lakini hatuishii hapo, nimeona wizara imeendelea kuboreshwa ya habari, sanaa, utamaduni na michezo. Of course na nyinyi online media mmekumbukwa pia, tasnia yetu ya habari. Kuna mikopo itakuja vipi? Utaanzisha online yako au utabaki Cawabe? Nimeuliza tu kwa mfano. Sasa ukiangalia kwa Mheshimiwa Paul Christian Makonda, naye anaitoa fursa kwa wanahabari, wana michezo. Nadhani kuna nguvu serikali itaweka. Kwa hiyo mimi I wish them all the best. Kwa nini? Yanga mwaka jana alipoteza michezo miwili ya awali. Alinyukwa chuma mbili na Al Hilal Omdurman hapa Benjamin Stadium. Akaenda away na MC Alger akafa. Nakumbuka hiyo ilikuwa imeshakuja Ramovic mechi ile. Mechi ya tatu Ramovic ndo aka bounce back akaanza na sare ya 1-1 anachomoa Dube Kongo Kinshasa. Na wakaona inawezekana. Ndio maana walivyokuja Benjamin Mazembe akafanywa vibaya. Nakumbuka ndo goli bora la msimu huu la Mzize Clement. Sawa? Hawakuishia hapo, wakaenda kumfuata Al Hilal Omdurman wakamchapa kule kule kwake. Tunakumbuka.